Nitetee, nitetee mimi.
Sisi ni kutoka chuo cha afya cha Excellent kiko Mwanza Nata, na leo tumeona ni siku njema kwa ajili ya kuwatembelea vijana wetu wadogo zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo chuo chetu kina tabia ya kuwatembelea na kuwafariji watu ambao kimsingi wanapitia changamoto kwenye ulimwengu huu, na kuwaambia ya kwamba pamoja na changamoto tunazozipitia yuko Yesu anayeweza kuwasaidia kutatua changamoto zote. Tunaishi kwenye ulimwengu huu, kuna changamoto, na sisi kama binadamu, kwa sababu tunapitia changamoto kila mmoja wetu, changamoto hizo tunakuwa tuna share ili ya kwamba siku moja tunafarijiana, na huyu Yesu aliyetuachia faraja yote inakuwa inaleta mguso kwenye maisha yetu. Kwa hiyo katikati yetu yupo mkuu wa chuo cha afya cha Excellent, anaitwa Madam Martha, na huyo sasa ni muombe tu asimame, lakini pia kama atakuwa na neno la kuzungumza basi sawa. Mkuu wa chuo huyo hapo ni Martha.
Watoto hamjambo, habari zenu? Sisi tumeona leo tuje tuwasalimie. Tunawapenda sana, tunawaombea Mungu awatie nguvu. Msijione mko peke yenu, sisi tupo pamoja na nyinyi. Mungu awabariki, tunawaombea. Mama, tunashukuru kwa kuwalea. Tutaacha mawasiliano yetu, usisite pia kututafuta kama kutakuwa kuna changamoto. Sisi tupo tayari kusaidia wahitaji kwa sababu sisi sote ni wa Mungu.
Lakini pia kuna stafu ambao tumeambatana pamoja nao kwa sababu ni jambo linalogusa jamii. Stafu wote wapo katikati yetu, walisema ni lazima tuahirishe shughuli zote kwa ajili ya kwenda kuwaona vijana hawa wadogo wanaopitia changamoto, na kwa kweli wameitika na wamekuja. Kwa hiyo staff sasa watawakilishwa na dini sasa, ambaye tunaye hapa, Dean of Student yuko hapa. Karibu sana, kama una neno karibu.
Asante. Nipende tu kushukuru kwa siku hii ya leo. Najua yote haya yanatendeka kwa uweza wa yeye aliyetuumba, lakini pia lengo na dhumuni kabisa la kuja ni kwa ajili ya kuwafariji, kuwatia moyo wadogo zetu, lakini pia tumekuja kujifunza. Tumekuja kujifunza juu ya huyu mtu ambaye anafanya hichi kitu kwa Madam Flora. Tunazidi kumpa hongera na sisi tunapata kitu kutoka kwake kwamba leo na kesho tutaweza kufanya kitu na sisi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nipende kuwapongeza watoto, msije mkajiona wapweke, mkajiona mko peke yenu, kwamba tuko pamoja. Sawa? Najua kuna watu wazima hapa, niliambiwa kwamba kuna wapo ambao wapo form 2, wapo ambao wapo darasa la 7, wapo wengine wako primary. Kwa hiyo nipende tu kuwapongeza kwamba hongera na msikate tamaa, muendelee kusoma kwa bidii. Leo na kesho mtafika mahali pakubwa zaidi na zaidi.
Na kuna kiongozi wa wanafunzi ambaye ni rais wa wanafunzi, nitamkaribisha kama atakuwa na neno la kusema atasema, kisha tutaenda kwenye programu ya ibada fupi na baadaye programu zingine zitaendelea.
Watoto wa mjambo, habari zenu? Kipekee tuna furaha na tumejawa na shauku ya kutaka kujua kwamba nini ambacho kilikuwa kinafanyika kwa huyu madamu ambaye anatenda jambo hili la busara na la upendo kwa watoto wao. Nisio na mengi sana ya kuzungumza, lakini Biblia inasema kwamba tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Sisi hawa watoto ni ndugu zetu, ni wadogo zetu. Kwa hiyo tuko pamoja na nyie katika changamoto zozote, tuko pamoja na nyie.
Amina.
Kwa hiyo tunapenda sana na tunawapenda. Mungu awafanikishe. Tunajua mnayo maono, mnayo malengo. Kwa hiyo tuko hapa kwa namna fulani Kutimiza malengo fulani ambayo mnayo na maono kwa ajili ya kushirikiana na kuinuana. Mungu awabariki sana.
Na kwa sababu tuna watoto katikati yetu, tunapokwenda kwenye ibada hii, nitamwalika Frank kwa sababu ni kiongozi pia wa watoto, kama na wimbo tutakaoimba pamoja na watoto hawa, tuimbe wimbo huo kwa furaha kabisa, alafu tutakwenda kwenye ibada.
Kunyosha viungo kwa kila namna, kunyosha viungo kwa kila namna. Chui chui chui, maisha ni haya, kunyosha viungo kwa kila namna. Mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti, vidole na kichwa. Chui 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 chui, maisha ni haya, kunyosha viungo kwa kila namna, kunyosha viungo kwa kila namna. Nina mama anipenda, Yesu alinipa. Nampenda mama yangu, ni familia yangu. Ninaye baba shujaa, Yesu alinipa. Nampenda baba yangu, ni familia yangu. Ninaye baba shujaa, Yesu alinipa. Nampenda baba yangu, ni familia yangu. Ninaye kaka hodari, Yesu alinipa. Nampenda kaka yangu, ni familia yangu. Ninaye kaka hodari, Yesu alinipa. Nampenda kaka yangu, ni familia yangu. Ninaye dada mzuri, Yesu alinipa. Nampenda dada yangu, ni familia yangu. Ninaye dada mzuri, Yesu alinipa. Nampenda dada yangu, ni familia yangu. Tufanye kwa vitendo. Ninaye dada mzuri, Yesu alinipa. Nampenda dada yangu, ni familia yangu. Ninaye kaka hodari, Yesu alinipa. Nampenda kaka yangu, ni familia yangu. Nawapenda sana watoto. Tunapaswa kupendana sote kama ambavyo Mungu ametupenda. Asante.
Wangapi wamebarikiwa kwa wimbo huo? Kwa kweli tunao watu wa aina hiyo ambao Yesu ametupatia kwa ajili ya kupeana faraja. Kwa wakati huu tutakwenda kwa ajili ya neno fupi ambalo mkuu wetu wa masuala ya dini, chaplain wetu, atakwenda kutupatia somo ambalo litafungua fikra zetu, lakini pia litatusogeza karibu zaidi na Mungu.
Watoto wangapi wana furaha? Basi na tutaingia kwenye kutafakari ukuu wa Mungu. Nina mambo machache tu jioni ya leo tujifunze kwa pamoja kama sisi watoto, si ndio hivyo? Ehe, wangapi wanataka tujifunze habari za Mungu? Watoto mbarikiwe. Jioni hii tutaangalia habari za watoto walioishi kipindi kile cha Yesu. Kipindi cha nani? Yesu akiwepo wapi? Duniani. Tuangalie habari za watoto ambao na walifanyaje, waliishi kipindi cha nani? Cha Yesu. Kwa Yesu alikuwa na msafara na watu wakubwa, lakini watoto hawakufanyaje? Hakuacha. Sehemu ambazo alikuwa akiketi, alikuwa akizungukwa na nani?
Hebu tuone sasa upekee wa watoto na watu wakubwa. Fungu la chini yake linatujibu. Fungu la 14 linasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Umeona? Walio mfano kama nani? Kama watoto, ufalme wa mbingu ni wao. Kwa sababu gani? Na maisha ya mtoto na mtu mkubwa ni tofauti. Na mtoto kwa mfano kama sasa hivi, mtoto kimuuzi sasa hivi, lakini ukizunguka dakika moja ukija ameshasahau, si ndio hivyo? Na tusiishie leo, tumeshajua hiki kituo, tutaongea na viongozi kwa tunakuja. Basi kwa machache tutaomba mbaraka kwa ajili ya watoto. Na basi tuombe. Baba mwema, asante rafiki yetu kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru Bwana kwa kutufikisha mahali hapa kwa marafiki zetu hawa watoto Kristo ambao hawajiwezi, ni watoto yatima. Lakini Bwana wapo katika maeneo haya kwa ajili ya malezi. Na wapo bibi huyu umeruhusu asimame kwa ajili ya kulea watoto hawa. Kazidi kumjaza hekima na maarifa, na hatimaye Bwana na watoto hao namchukulia kana kwamba ni mzazi wao. Lakini Bwana kwa hali hizo sasa kazidi kuwatia moyo, na wanapomwona hivyo wakazidi kufarijika, kwa sababu we ni Mungu wetu, Mungu wetu wa yatima. Na zaidi Bwana watoto hawa hebu kazidi kuwawezesha katika mahitaji yao ya kila siku, chakula, mavazi na malazi, ili watoto hawa wasiweze kukumbukia maisha yasiyokuwa na ulazima kukumbukwa. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu, tunajua ya kwamba maisha yanapita, tunatengana na ndugu zetu, lakini pia Kristo inatusababisha tunapata maumivu makali. Tunaamini ya kwamba Bwana unaenda kujitukuza, lakini watoto hawa hebu Bwana kazidi kuwajaza hekima na maarifa isiyokuwa ya kawaida. Wale wanaosoma kawawezeshe katika masomo yao, ili hatimaye Bwana ukawapatia urithi usiokuwa wa kikomo katika elimu yao. Tunaamini ya kwamba Bwana hawatakuja kujuta na kupitia taabu tena katika ukubwa wao. Tunaamini ya kwamba wewe ni mwema sana, na hao wengine wadogo ambao hawajaanza shule kazidi kuwakirimia katika afya zao. Na zaidi Bwana unapofikia umri wa shule kawawekee elimu ikazidi kuwa ni urithi katika maisha yao. Tunaamini ya kwamba umesikia, ndivyo tuombavyo kwa imani, ni kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Nitawaomba tu stafu, mtakuja mtakabidhi kimoja hapo mnaweka. Baada ya hapo serikali ya wanafunzi kwa kuongozwa na rais mnakabidhi kingine mnaweka hapo mbele. Lakini kwa pamoja baadaye tutawaruhusu sasa, kama kutakuwa kuna neno kwa ajili ya watu hawa tuliofikia mahali hapa, watasema ili kuruhusu na sisi tupate kuendelea na ratiba zingine.
Kwa niaba ya uongozi wa chuo cha Excellent, nikiwa kama mkuu wa chuo nikiambatana na rais kwa niaba ya wanafunzi, tunapenda kukabidhi hivi vichache mbele yenu, ikiwa ni mchele, sukari, sabuni ya unga pamoja na mafuta ya kupikia. Hivi ni vichache ambavyo tumebarikiwa, tunakuomba uvipokee. Watoto tunaomba mvipokee. Ni vichache, najua haviwezi kuwafikisha popote, lakini ni kidogo ambacho tumebarikiwa. Mungu akitubariki zaidi, tutaleta zaidi. Sawa watoto? Sawa? Ehe. Kwa upande wa stafu na wanafunzi, nashukuruni sana kwa moyo wenu wa kujitolea. Maana neno la Mungu linasema msaidiaye maskini anamkopesha Bwana, si ndio eh? Kwa hiyo tumemsaidia, tuzidi kumdai Mungu ili deni ambalo tumesaidia, si ndio eh? Ili aweze kutupatia zaidi na zaidi ili tuendelee kusaidia. Binafsi napenda niwashukuru kwa moyo wenu wa kutoa, niwashukuru wanafunzi kwa ajili ya muda wenu, niwashukuru stafu, maana mlikuwa sasa hivi mnatakiwa muwe nyumbani au muwe wapi. Ninashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Naomba muendelee hivyo hivyo. Bibi, tunaomba upokee hivi vitu, muda wetu umetutupa mkono. Tunaomba upokee, na watoto tunaomba mpokee.
Kwa majina naitwa Magdalena Nicholas, nasoma darasa la 7 Isenga. Napenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa kuja kutusalimia na kutuletea hivi vitu baadhi. Tunasema asanteni, karibuni tena.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.